Anayesema ile ni offside ni mtu ambaye hajui mpira, na nimesikitishwa sana na mzee wangu Mangungwe kuanza kulalamikia ile ni offside. Nimepata changamoto pia kwamba kumbe tunaona tukawa tunaongozwa na viongozi ambao hawajui kanuni na sheria za mpira. Ile sio offside. Nina video ya design ile ile, yani Lionel Messi akiwa Barcelona kwa staili ile ile. Ni kweli alikuwa amekaa kwenye offside position, lakini hakucheza mpira. Mpira aliucheza Maxi Mpia Nzengeli, akaupiga kipa akaupangua, tayari kashaua offside. Technically Pacome Pedro Zouzoua amefunga goli ambayo halina utata wowote. Ni watu wasiojua mpira, tuna wenye machungu ya kufungwa mara 6 mfululizo, lakini mara 4 mfululizo bila kupata goli hata hili moja. Sijui kama unaelewa. Sasa kama umecheza na Yanga mara 4 mfululizo hujapata goli hata moja, leo hii unalalamika kwamba ile ni offside. Basi tukubali ni offside. Wewe umefunga goli gani likakataliwa? Diarra kaonyesha uwezo wake kwamba mimi ndio golikipa bora Tanzania hii. Kama kuna mwingine basi aje anionyeshe uwezo wake uko wapi. Kafanya clinical save 3 za maana kabisa, 4. Nani huyu? Kibu Dennis, header pamoja na ile yeye na golikipa Kibu Dennis. Baada ya kuchipu mpira kidogo tu Diarra kajaa katuna golini, kamuonyesha uwezo wake. Kapombe, unaona kabisa kipa kasha minya post huku. Weka V ndogo pembeni pa watu watawatap in. Unataka kumfunga mwenyewe ili ukashangilie uonyeshe watu kwamba umemfunga Yanga. Ovyo kabisa. Nani huyu? Hamza, mchezaji ambaye kila siku unasema mechi kubwa zote lazima ajifunje. Mechi kubwa zote, nitajie mechi kubwa yote ambayo Hamza kacheza dakika 30. Hakuna. Zote anaondoka tu anapiyanga piyanga. Alikuwa anajua kabisa kwamba amelemewa na ile mechi. Alikuwa anatafuta pa kujivunjia ni wapi atoke. Niamini mimi, Hamza ni beki wa kawaida kabisa. Ila mimi niseme kitu kimoja. Kocha Fadlu Davids akila sikukuu ya Christmas Tanzania, chomeni moto gari yangu hiyo Alteza nyeusi hapo. Tia moto kabisa iungue. Fadlu Davids hawezi kutoboa Christmas Tanzania.
Lakini kwa kinachoelezwa ni kwamba pengine Simba walistahili kushinda ule mchezo, ila badala yake makosa ya kibinadamu ya mwamuzi
Yapi? Ulifunga goli lipi likakataliwa?
Inaonekana kama pamoja labda pengine ukasema sio offside, lakini kuna faulo ilichezwa pale, wewe haujatazama mpira.
Mimi niseme kitu kimoja. Tukubali ni makosa ya kibinadamu, tukubali ni faulo, tukubali ni offside. Wewe umefunga goli lipi likakataliwa hata la offside? Lipi? Umetengeneza chance gani ya hatari ukacapitalize ikawa goli? Refa akakataa. Tuone basi ulionewa. Wewe hujafunga hata la offside. Hujafanya chochote cha maana. Fadlu Davids umekaa na wachezaji Misri huko wiki 3 4 mfululizo, umekuja nao umekaa nao kambini Dar es Salaam, unashindwa kungamua kama Kamara ndo namba 6 yako au namba 8 bora ambao unao kwenye kikosi. Unakuja kumcheza Kante. Anafanya nini? Anarukaruka tu uwanjani kazunga zunga. Anakuja kukumbatia mpaka wachezaji. Kaingia Dumbi akafanya mkimbio mmoja tu, mtu anakumbatia kabisa. Na wakati unajua kabisa una Mligo, beki bora kabisa pembeni. Weka Mligo pembeni, weka Kagoma na Kamara pale kwenye dimba. Kiungo kimetulia. Unapata shida gani? Angalia mwalimu wa Yanga kakaa na Andambwile kaona kabisa hii ni lulu. Ngoja ni convert hiyo namba 6 bora katika nchi ya Tanzania. Yuko nani ambaye ana uwezo wa kusimama na kumtukana Andambwile? Kabadilishwa viungo wangapi pale katikati? Kabadilishwa viungo wangapi katikati pale Andambwile? Lakini mwanaume kasimama chuma kutoka Mbeya hicho.
Kwa nini tusiseme Yanga wamefunga kibahati?
Na
Kutokana na jinsi ambavyo Simba jana walionyesha uwezo mkubwa, lakini pengine wanasema hakuna miungu, lakini labda Mwenyezi Mungu akakataa tu labda kwamba nyinyi bado wakati wenu.
wao wafunge kibahati. Kaka, nisikilize mimi mwandishi. Umekuja kijiweni kwangu, nisikilize mimi ninachokwambia. Hawa Simba kama wameshindwa kumfunga Yanga wa ovyo jana, zile mara 10 ambazo walisema Ally Kamwe, amini nakwambia zinaweza zikatimia kimzaa mzaa hivi hivi. Yanga jana wamecheza mpira wa kawaida kabisa. Tempa yao ilikuwa chini ya kawaida kabisa. Simba kaushika mchezo dakika 45. Sabu moja tu aliyefanya mwalimu wa Yanga kumuingiza Dumbia ikabadilisha mchezo wote. Kwa hiyo nataka kuniambia Fadlu amekaa na wachezaji Misri ndio kile anachotuletea? Mimi huwa natukanagwa, watu wanaongea ovyo, Wanalaumu kwamba mimi nina mambo ambayo ninayafanya kichwani mwangu, sielewi mpira wa Tanzania. Nataka mwanaume yoyote anayejithatiti kwamba yeye ni mwanaume aliyekamilika, anayejua mpira, asimame aniambie Yanga ya jana ilikuwa bora. Yanga ya jana ilikuwa kawaida sana kaka,
kuliko Simba ilivyo perform.
Kawaida sana Yanga, yani Yanga ingekuja imefunga booster ile nginganga.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba jana walikuwa bora kuliko wa Yanga, unakiri hilo?
Mimi ninachokwambia Yanga walikuwa wa kawaida, ila Simba walikuwa watu wa hovyo.
Sio kwamba Simba walikuwa bora.
Angalia maajabu mambo ambayo anayafanya Ecua kule ukutani pembeni. Kuna nyimbo moja inaimbwa, watu wanakuambia ganda. Ecua alipiga kibaskeli kama vitatu, alafu akawaambia uwanja mzima ganda, kila mtu akaganda pamoja na wachezaji wote uwanjani, alafu akaambia ganduka tuondoke, akakosa goli. Namna gani ambavyo wachezaji unaona wanakwenda uwanjani, wanafanya vitu uwanjani. Mimi nakwambia hivi, hii Yanga hii tuipe muda, tuwape muda, tutakuja kuelewana tu. Na haya matusi yanayoendelea hapa chini yatakuja kuisha tu yote.
Huyu kocha wa Yanga, baadhi ya watu wanasema timu ni kubwa, wachezaji ni wakubwa, kocha ni mdogo. Yaani sawasawa unavaa raba ambayo imekupita kimo cha mguu wako. Vipi kwa mchezo wa jana, unaungana naye katika quality yake ama ni kocha ambaye huenda naye akafurushwa?
Kocha wa Yanga atahukumiwa kimataifa, ila kwenye ligi ya ndani sioni timu ambayo inaweza kumzuia Yanga. Kimataifa kocha wa Yanga anaweza akapata matatizo na akafurushwa kwa sababu moja tu, uwezo wake tunaendelea kuupima kadri tunavyozidi kwenda mbele. Advantage ambayo anaweza akaniambia mimi nikamuelewa na ambao bado ninaweza kuiweka kama benefit of doubt kwamba nataka nimpe muda aendelee kunionyesha jambo. Hajakaa na wachezaji wake wote kwa mara moja. First 11 yote iliyoanza jana, asilimia kama 80 kama sio 70 hakuwa nao kwenye training kambini kipindi cha pre-season. Wengi kwa kwenye maandalizi ya hizi mechi za kimataifa, national team hizi na mambo mbalimbali. Ila wale alikaa nao takriban kama wiki moja tu ndo wako vile. Kwa kuna uwezekano mkubwa akawa kweli ni kocha ana mbinu za kisasa anaweza kumsaidia, lakini pia kikosi cha Yanga bado ni kizito, kinahitaji kocha ambaye ana uwezo wa kusema no na akasikilizwa, akasema yes na akasikilizwa. Kwa umri wake anaweza akapambana.
Okay.
Anaweza akapambana. Ila chukua haya maneno yangu ninayokuambia mimi. Kocha wa Simba asipojitafakari vizuri na kufanya maamuzi magumu ya kujua kikosi chake kilivyo, huwezi ukaweka mchezaji ambaye katika mechi zako zote za kirafiki hajakuonyesha uwezo. Una Kamara ambaye amekuonyesha uwezo mkubwa wa kucheza dimba la kati, namba zote mbili, 8 na 6 kwa ufasaha. Unakuja kulazimisha Kante acheze kwa sababu tu mnataka kubishana na watu. Yanga kaamua kujitoa sadaka, Balla Conte kaa pembeni kwanza. Tuna Azizi Andambwile chuma kutoka Mbeya Iole hapo. Kimeshiba kabisa. Kimekuja kimezima, mwanaume kazima. Andambwile kacheza kama Aucho jana. Chini yupo, juu yupo. Anasafirisha mipira mirefu anaweka, pasi fupi anapiga. Pale Simba katikati wamebadilisha viungo wangapi? Lakini chuma kimesimama.
Kwa hiyo pengo la Aucho sasa limepata mbadala.
Huwezi ukasema limepata mbadala, bado ana safari ya kuendelea kufanya mambo ambayo yatamwezesha yeye kuwa bora. Lakini kwa kile alichokifanya jana ameprove kwamba Balla Conte asipokuwa makini ana kazi ya kujifanya. Inawezekana pia akapewa shukrani kwa muda mfupi sana. Kwa mimi niseme kitu kimoja tu. Hapa tunapoelekea, Fadlu Davids asipokuwa makini, hata draw tu ugenini begi linamuhusu. Kwa sababu haiwezekani una wachezaji kambini alafu unashindwa kung'amua quality ya kiungo wako ambaye ataisaidia timu yako iende. Simba jana ilikosa mtu kama Kamara ambaye anaweza, tunaita maball carrier, anayetoa timu chini anaipeleka juu, kitu ambacho pia hata Yanga walikikosa, lakini walikuja kukipata na kubalance hapo baada ya kuingia Mohamed Doumbia. Una mtu kama Kamara, kwa nini umlazimisha acheze mbavu ya pembeni wakati ameprove pembeni kuna vitu hawezi kukupa? Kwa nini unamweka mligo nje? Weka Kamara katikati acheze na Kagoma. Kagoma amiliki mpira ili Doumbia apandishe ndani huyu Kamara apandishe timu juu.
Na ameprove mechi ya kirafiki, ameprove kwenye mechi nyingine ambayo tumemuona. Why unacheza kamari ya design hiyo? Kwa mwisho wa siku jana timu bora ndio ilipata matokeo. Da Young African mara sita mfululizo, nne zote ambazo Nabi nani huyo nani Fadlu amefungwa hajapata goli hata moja. Kwa hiyo unaweza ukakaa chini ukajitafakari, je, tuseme kwamba dabi sasa hakuna Tanzania?